Asante sana mkuu.
Lakini kabla sijaeleza kuhusu changamoto, tuwashukuru wewe, katibu wako, uongozi wa machinga mkoa na hata kwenye wilaya.
Ndio.
Wameeleza mafanikio mengi, naomba tuwapigie makofi. Hongereni kwa kuhakikisha kunakuwa na uongozi kazi zote unaochaguliwa na unaotokana na wafanyabiashara ndogo ndogo wenyewe, lakini kuratibu, kufuatilia, kwa sababu kazi ya kiongozi sio kulipwa mshahara, ni kushuka kwa wale unaowaongoza.
Kweli kabisa mkuu.
Nyie mmefanya hivyo, mnaenda mpaka kuna uongozi ngazi ya kata, endeleeni hivyo hivyo.
Unaweza ukawa na NGO, NPO kama
Lakini kilichonivutia zaidi ni kwenda kwenye ulimwengu wa kidijitali.
mwisho athibitishe.
Kuwa na TV sio tu kutoa habari zetu hizi na zinazohusu serikali wa machinga, lakini kuanza kutangaza bidhaa zinazozalishwa na wafanyabiashara ndogo ndogo.
Sawa.
Nafurahi kwenye TV kuwe na vipindi maalum vinavyoonyesha wakulima wa Muheza wanavyolima machungwa, mastafeli, mazao yao yale na kuyatangaza, kwa sababu tumekuwa na changamoto ya kujua mfanyabiashara mdogo mdogo ni yupi. Bado ndani ya kilimo kuna biashara, ndani ya ufugaji kuna biashara. Kwa hiyo kwenda kutangaza kazi wanazozifanya. Hivyo hivyo mnaenda kule Lushoto, Handeni, tumieni huo mwanya kuwafikia Watanzania wajue ni nini kinapatikana wapi ambacho kinasimamiwa na kuendeshwa na wafanyabiashara ndogo ndogo. Lakini itasaidia pia kuwafikia Watanzania kuwajueni na kujua umuhimu wa sekta ya biashara ndogo ndogo inavyochangia kwenye uchumi kama ulivyosema.
Asante.
Kwa hiyo tunawapongeza sana. Sasa sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii ndio tunahusika pia na wafanyabiashara ndogo ndogo kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta. Changamoto ulizozieleza za rasilimali fedha haiwa ni kilio hata kwetu. Lakini serikali ya awamu ya sita katika kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa changamoto hii kwa umoja wa machinga au wafanyabiashara ndogo ndogo, tunatengeneza mfumo wa kielektroniki wa kutambua wafanyabiashara popote waliko, na mtakuwa na kitambulisho ambacho kinaunganisha na fursa za benki, fursa za mikopo na taasisi mbalimbali, NIDA, vyeti vya kuzaliwa, kila ukiweka kile kitambulisho ni kila kitu.
Sasa.
Tunakikamilisha kwa kushirikiana na Nation Data Center na kitazinduliwa hivi karibuni. Sasa kwenye mfumo huo ndio mtakuwa mnajisajili, na kwa vile tutatoa vitambulisho ambavyo ni multipurpose, kale ka hii kanakotozwa kwenye kupata kitambulisho, kuna hela tutairudisha kwenye umoja wa wafanyabiashara ndogo ndogo ili muweze kuendesha shughuli zenu. Kwa hiyo hilo linakuja, itakuwa ni mwarobaini. Kwa swala la ushirikishwaji, ngoja niwaambie ndugu zangu, siku hizi, zamani ilikuwa ni kibaya cha jitembeza, kizuri cha jiuza. Sasa hivi iwe hicho kizuri kifungie ndani ya gate tuone kama kitapata soko. Kitaishia kuona na usiboi na usigere. Sasa hivi ni kizuri na kibaya vyote sokoni kujitembeza.
Sokoni.
Vinginevyo uzoefu tuliopata, vibaya vikawa vinapata soko, vizuri havina soko, sawa vijulikani. Sasa na nyie, mkuu wa mkoa nitaongea naye, ni rafiki yangu.
Ndio.
Yule rasi mwanamama hana shida. Mkurugenzi hapa tumetoka kuongea na DC. Nendeni na package ya taarifa na mchango wenu, mkiwaelimisha hawezi kuwaacha. Pamoja kwamba wataalamu wao wamesikia, lakini na nyie yale mahusiano namna gani mnayatengeneza ni nyie. Mkuu wa mkoa anahitaji watu na yupo kwa ajili ya watu. DC, mwenyekiti wa nani, meya wa jiji, uongozi wa chama kinachotawala, vyama vya siasa, wadau wowote utakao wahitaji ni wewe unashirikiana nao kivipi? Kwa hiyo rai yangu kwenu, shirikianeni na viongozi, nendeni mjitambulishe, muonyeshe umuhimu wenu na maombi yenu myapeleke rasmi kwao, watawasaidieni na mtaenda pamoja, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Jamani, asanteni, naomba tukapige picha kama ndio itifaki inayofuata au ni chai picha.